Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, mambo yanazidi kuharibika siku baada ya siku. Hii vita ilikuwa ina upande mwingine, sasa hivi imegeukia upande mwingine. Sasa hivi kila mmoja ambaye alikuwa hayupo kwenye vita ndo anaanza kuingia kwenye vita. Kwanza kitu kizuri tunachoshukuru kwa leo, kwanza kumepita meli 20 pale Hormuz, kumepita meli 20 ambazo Trump anadai kwamba ni yeye kuwaweka pressure Iran, ndio maana ameruhusu meli 20. Lakini China na Iran wanasema kwamba tumeruhusu zile meli 20 kwa sababu China ana biashara yake kubwa sana anafanya na sisi kuhusu haya mafuta, so haikutubidi si tuanze kuzuia. Na Marekani aliwahi kusemaga nikimwona Iran anaachia meli za China nitamshambulia. Sasa ndo hiyo maana tulioachia. Sasa unafikiri hapo kuna kutishiana kwingine au kuna kuaje? Alafu tena Iran imetoa kauli ya kudai kwamba yeye haogopani na Marekani kwa sababu zamani alikuwa anampa Marekani ofa kubwa sana. Kipindi ikifika kwenye mazungumzo alikuwa anamwambia Marekani, yani nakupa mpaka mafuta yangu, yani chukua wewe, niongoze, nipeleke taratibu, niruhusu tu nifanye biashara sokoni. Lakini kadiria alivyokataa, kwa sasa hivi juzi walivyokutana kule wanaitwa nani, Pakistan, imekuwa maneno ni tofauti, kwa sababu Iran alivyoenda juzi pale alienda akiwa anajeuri, yani anajigamba, anajiona kabisa na nguvu zake, anadai kwamba aliongeza mpaka kwenye kikao chake cha kusema kwamba lazima awe na nuclear. Yaani sio anabembeleza, anataka atengeneze nuclear. Lakini Marekani wanasema kwamba huwezi ukatengeneza. Hapo yamekuwa ni maneno mawili tofauti. Lakini Iran yenyewe inadai kwamba lazima mimi nitengeneze. Lakini upande mwingine tena Netanyahu anaongelea kuhusu kule wanaita nini Turki. Anafungua mlango mwingine ambao anadai kwamba Turki ndo adui wetu wa kwanza. Kwanza sasa hivi tukimalizana na Iran, shambulizi lingine litaenda kuwa Turki. Hatuwezi kumwacha mtu yoyote atakayeongelea vibaya kuhusu Israeli, si tunadili naye. Imekuwa ni kauli ambayo sasa hivi anaitumia sana kwa kusema kwamba lazima tudili na wao, hatuwezi kukubali kwamba ili tushambuliwe si tukiwa tumenyamaza, hatuwezi kukubali. Sasa unafikiri kwamba maneno haya ya Netanyahu ni maneno ambayo yataleta faida? Sio maneno ambayo yatakayeleta faida, wala sio maneno ambayo yatakayetuongoza si tukiwa tunasema kwamba ni maneno yatatufikisha pazuri. Hamna. Kwa sababu Netanyahu hapo aliposimama yeye kwa kila upande yeye anatafuta vita nyingine, vita hii, vita nyingine, baada ya hii anatafuta vita nyingine. Yaani yeye hawezi kukaa bila vita. Na Iran leo walikuwa wanaonyesha vifaa vao ambavyo wako navyo kwenye store na vingine mpaka vilikuwa vinajaribiwa. Hizo drone zilikuwa zinafanyiwa test leo sehemu nyingi sana, walikuwa wanajaribu sehemu zao mle ndani ya nchi tu, lakini hawajazirusha kwa watu, lakini walikuwa wanafanya kama maandalizi. Sasa huwezi jua, unajua Marekani anaweza akakushambulia usiku, kaamkia asubuhi unakuta tu moto unakuwakia. Sasa Iran nao ikaanza kukarabati karabati vyombo vao sijui nini, na inasemekana karibia vifaa 500 vimeletwa kwa Iran ambao wamesaidiwa na China. Lakini China baada ya kuulizwa, China alidai kwamba sijatoa kifaa chochote kwa kuwapa Iran. Sasa maneno yamekuwa ni mawili, tutafata ya nani? Wakati Iran anadai kwamba amepokea mzigo wa China, China anadai hajatoa mzigo, na Marekani mwenyewe anasema niliongea na China, China wamesema kwamba hawakumpa mzigo. Sasa siwezi jua kuna kitu gani, lakini kikawaida upande wa mafuta ya leo yaliyopita katika zile meli 20, China walikuwa wanaongoza wao, walikuwa kwenye hilo soko, na China anadai kwamba ana biashara kubwa sana na Iran na hawezi kumwacha Iran. Mpaka leo minister wa kule Russia alienda kule China naye kukutana na Wachina. Sasa unaona mabeberu wote ambao wa kule Middle East wanaanza kutafutana kukutana. Upande wa huku tena Keir Starmer ambaye ni Prime Minister wa UK naye walikuwa na mkutano yao yeye na Macron rais wa Fransa, ili wafanye juu na chini watakavyoweza kufungua ile njia ya Hormuz. Na Rais Donald Trump alitoa kauli yake ya kudai kwamba Iran inampigia simu kwa kumwambia kwamba wapo tayari kwa anavyotaka, lakini haina haja ya vita. Kwa kweli maneno ya Rais Donald Trump, mara nyingi watu wanasemaga kwamba Rais Donald Trump kauli zake hazina sehemu yoyote watu wanaweza kazifata, sometimes anajiongelea tu. Sasa kwingine tena ni kule German. German ambaye Merz Agency aliongelea kuhusu Israeli akiwa anaambia kwanza Wasimamishe hii vita upande wa Lebanon. Wakati leo Lebanon walikuwa wana mkutano na kule Marekani na Israeli wakiwa wanaongelea kuhusu jinsi watakavyopata amani upande wao, lakini bado mkutano unaendelea. Hatuwezi jua sasa mpaka kesho kutajiri kitu gani, lakini leo watu ambao hawajawahi kutana kwa miaka 43 leo wamekaa kwenye meza moja. Unaweza ukajua tu kweli kila upande sasa hivi vita ya kupigana imechoka, sasa hivi imeenda vita kukaa kwenye meza, vita inataka kumalizwa na kuongea. Marekani kakaa na Iran huko waongee, na kule Lebanon naye amekaa na Israeli waongee. Yani kwa watoto kwa watoto, wazee kwa wazee. Yani kila mmoja kakaa huko anaongea na mwenzake, na huyu kakaa huko anaongea na mwenzake. Lakini sasa kule upande wa Lebanon kinachosemekana sio kitu kizuri, kwa sababu Israeli na Marekani wanawapush, wanaambia kwamba wawatoe wale ambao ni wa Hizbullah, wawaseme wale Hizbullah wako sehemu gani, wanajificha sehemu gani, vifaa vyao viko sehemu gani, ili wawashambulie. Ndio hicho kule upande wa Lebanon wanalazimishwa wakitumia hicho kitu ambacho Iran wanaitwa nani, Israeli na Marekani wanachokitaka. Lakini upande wa pili tena inasemekana kwamba haionekani kama ni hoja ambayo wale wataichukua watakuja nao, hata kama wakiitikia hawana uwezo wa kuja hapo kuja kuwakamata wale wa Hizbullah, waseme bwana Hizbullah wa hapa njoni mwavamie. Labda waanze kutoa tu information zao kama sehemu yoyote ambao wana hifadhi zao, sehemu wana kambi zao, sehemu wanaenda kujificha, waanze kuwapa hizo connection, lakini hawana uwezo wa kuwakamata kwa sababu wale ni kama serikali nzima ina vifaa hata kushinda serikali yenyewe. Unaweza ukaona ukisikia maneno kama hao, unaweza ukaona kama kweli mambo sio yanavyofikiriwa. Upande huu, upande wa pili tena ni hapo, unajua Rais Donald Trump naye wamekamatana na Iran huku katika fungua sifungue. Ya, lakini Rais Donald Trump alisema ni kesho, kesho imefika, ilikuwa ni leo, siku imepita mpaka sasa hivi tuko kwenye usiku, hakuna kitu kimefanyika. Kesho asubuhi tena ndio siku nyingine tena, baada ya siku, yani siku zinazidi kwenda, lakini hatuoni chochote kinachofanyika. Lakini kauli zake sasa hivi ameanza kuongezea ni zile anadai kwamba Iran inaongea na mimi, inaniambia kwamba yupo tayari kusikilizana na Iran. Anadai kwamba hapana, sijawahi ongea na Marekani na siwezi ongea na Marekani. Kwa sababu gani niongee naye? Kwa sababu ninachokitaka yeye anakataa na mimi anachokitaka siwezi kukubali, kwa sababu ndo hapo vita ya hao watu wawili inapoelekea. Sasa unafikiri itakuwaje wakati Germany, Uingereza, Fransa, hizi nchi nyingine za NATO zote zimekataa kumsaidia Trump? Sasa yeye anaona kwamba haiwezekani, kama hao watu wamekataa kunisaidia, lazima atatumia uwezo wangu ili kujisaidia yeye mwenyewe. Sasa ambaye minister wa Iran naye ndipo anazidi kuongelea kuhusu Marekani, anasema maana Marekani acheni kututishia, hamwezi mkafanya chochote kuhusu njia ya Hormuz. Yani Hormuz hamwezi mkaifanya chochote na hamwezi mkutufanya chochote, acheni kututishia. Na hiyo kauli ndiyo kauli ambayo inamuumizaga Rais Donald Trump. Kila akisikia kauli kama hiyo, mzee anazidi kuchanganyikiwa, kwa sababu kila kipindi akiona kama amefika mwisho wa hii vita, akiona posti kama hizi ambao viongozi wa upande wa pili wanatuma kauli kama hizi, anaona kama kweli mwaka huu nimeshindwa. Na kusema ukweli, mwaka huu ni mwaka wa Iran, kwa sababu Iran mwaka huu aliompa huo ujanja wa kufunga pale Hormuz alikuwa ni tofauti, kwa sababu kwa mara ya tatu hizi vita zilikuwa zinafanyika, angekuwa amewahi kufanya kama hivi, vita isingefika mpaka huku kote na Iran isingefika miaka 47. Lakini labda kila kitu kina muda wake, inawezekana huu ndio ulikuwa muda wake na Iran alikuwa akajiandaa vizuri, labda miaka ile ya kule nyuma alikuwa hana vifaa kama hivi kwa sasa hivi. Wakati leo Iran anamdai hela Marekani alipwe, yani Marekani kaambiwa anataka bilioni, sio milioni, anataka bilioni 260, yani alipwe kama fidia kwa vitu vyake vilivyovunjika, viwanda vilivyoharibika. Sio bilioni 10 wala bilioni 20, hapana, bilioni 260, 260 bilioni. Sasa Marekani kashapiga mahesabu yake, na aliwahi kusema kipindi cha vita, amesema chochote kitakachoharibika kitakuja kulipwa na hao hao tu wenzake. Sasa wataenda kuchukuliwa ni hao akina Saudi. Leo Saudi ndio ilitakiwa isimame aanze kusema bana, mimi nimeshambuliwa, wakati kikawaida ukiangalia nchi zilizovamiwa ni zile Qatar, sijui Saudi, sijui wapi, Bahrain, hao ndio walitakiwa wasimame aanze kusema bana, sisi tumevamiwa, sisi ndio tunatakiwa kulipwa. Lakini sasa hivi Iran yeye ndo kasimama alipwe, tena sio alipwe bilioni 2, bilioni 5, hapana, 260 mezani. Alivyokuja Pakistani inasemekana alikuja na hizo, lakini wanaume wamezikimbia. Sasa hapo ndo hapo waliposhikana, anaonyesha uwezo wake. Juzi alivyokuja pale Pakistan, anaambiwa bwana US amekuja na habari zake muhimu, point katika pointi 4.
muhimu za Marekani na pointi 5 muhimu za Iran, kwa sababu walikuja na kila mmoja 15 na mmoja kaja na 10, lakini hizi ni pointi 5 za Iran ambazo amekataa kuziachia, na hizi ni pointi 4 ambazo Marekani amekataa kuziachia. Pointi ya kwanza Marekani ndio ile hapo anadai Iran haiwezi kutengeneza nuclear kabisa, na Iran inadai kwamba yeye hawezi lazima atengeneze uranium. Hapo ndo watu wameshikana. Marekani anadai kwamba yani ana free pass, zile meli pale zipite bila kuchajiwa hela yoyote. Iran hawezi kuzichukulia hela zile meli. Na Iran inadai kwamba lazima patrol yake over afanye kwenye street ya Hormuz awachukulie hela. Yani kila kitu kimeenda na tofauti Marekani alivyokuja na huyu kaja na pointi zake. Kila mmoja kaja na pointi zake na hoja zake ambazo anazoziona hizi ndizo zitakazonifikisha napotaka. Hakuna mtu alinamisha kichwa chini. Imekuwa ni wanaume wawili ambao wenye uwezo wamekaa kwenye meza, kila mmoja anamuonyesha mwenzake, wewe kama unajiona unaweza, mimi mwenyewe naweza. Kama wewe unaweza zaidi na mimi naweza zaidi na wewe. Sasa ndo hapo imefikia. Sasa hivi sasa tunafikiri sasa katika huu mkutano wa pili ambao watakuja kurudiana, kwa sababu unaona sio wiki ijayo inawezekana, au Jumatano au Ijumaa au Jumamosi kutakuwa na mkutano mwingine tena watakutana. Wakikutana sasa watu wanajiuliza kutakuja na hoja gani, nani atarudi na zake nyingine nyuma na nani atazidi kuongeza hoja nyingine. Lakini Iran bado kasimama pale pale, na Marekani wakati alivyokopa anavyoondoka Divan, umeona alivyosema bana, hiyo mimi nasema pole kwa Iran. Alidai kwa mfano kama anaonyesha kwamba Iran ndio ina haja sana. Si unaelewa tu mambo ya Marekani kila wakati, ye kujifanya ndo beberu, ye ndo kichwa kabisa katika dunia yote. Akasema bana, nampa pole sana Iran kwa kukataa hoja tulizomwambia, na sisi hatuwezi kuchukua hoja zake, lakini sisi tumeondoka, mimi narudi Marekani na yeye ndo hivyo, habari yake atajua mwenyewe. Lakini Iran haikunyamazia pale. Iran imeona tu mimi narudi nyumbani kwangu, naenda kufunga sehemu zangu. Walijaribu mpaka kutuma meli za Marekani kisirisiri zianze kusogea pale, lakini Iran alikuwa tayari yuko chonjo, akaambia bwana, hamwezi kupita, na mkiendelea kusogea hapa mimi nitawashambulia. Ndio hapo wanaume wamefikishana mpaka hapo sasa hivi hakuna uongo wowote unaweza ukafanyika pande zote mbili, kila mtu kakaa chonjo anamsikiliza mwenzake. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.